Haleluya. Habari Tanzania, nina ujumbe kwa ajili ya serikali ya Tanzania. Ninaposema serikali ya Tanzania simaanishi uongozi tu, lakini ninaposema serikali ya Tanzania ninamaanisha kuanzia mamlaka ya juu kabisa mpaka mtu wa mwisho wa chini kabisa. Hii ina maana ni kila mmoja ambaye anapokea mshahara kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mmoja ambaye ameajiriwa kuanzia mtu wa chini kabisa mpaka mwenye mamlaka ya juu katika taifa hili. Nimepewa ujumbe huu nikiwa hapa Suka Mahela, eneo ambalo linapatikana Manyoni, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Ni eneo ambalo ndipo katikati ya Tanzania. Naweza nikasema ni kitovu cha Tanzania. Waliopima wanaeleza kwamba kutoka kaskazini mpaka kusini, ukitafuta katikati pake unapata hapo Suka Mahela. Ukienda magharibi ukiwa umetokea mashariki, katikati yake inakuja Suka Mahela. Kwa hiyo nikiwa nimeenda kutembelea hilo eneo ambalo lina utajiri wa historia kwa nchi yetu, ndo nikawa nimepewa huu ujumbe niufikishe kwenu, kila mmoja ambaye unajua maisha yako yanategemea kodi ya mwananchi wa Tanzania. Kula yako, vaa yako, lala yako inategemea kodi ya mwananchi wa Tanzania. Yaani kinachokuweka mjini wewe ni ile title kwamba ni mfanyakazi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia chini, ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Naomba niwape ujumbe wenu kama nilivyoupokea. Sitaongeza wala kupunguza neno, nitasoma kama ilivyo. Yeremia 22. Bwana akasema hivi, shuka nyumbani kwa mfalme wa Yuda ukaseme neno hili huko, ya kwamba sikia neno la Bwana, e mfalme wa Yuda, wewe uketie katika kiti cha enzi cha Daudi, wewe na watumishi wako na watu wako wote waingiao kwa malango haya. Bwana asema hivi, fanyeni hukumu na haki, mkamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu, wala msiwatende mabaya mgeni wala yatima wala mjane wala kuwadhulumu. Wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa, kwa maana mkifanya haya kweli kweli, ndipo watakapoingia kwa malango ya nyumba hii wafalme wenye kuketi katika kiti cha enzi cha Daudi, wanakwenda kwa magari na wamepanda farasi, yeye na watumishi wake na watu wake. Lakini kama hamtaki kusikia maneno haya, mimi naapa kwa Kwa nafsi yangu, asema Bwana, ya kuwa nyumba hii itakuwa ukiwa. Kwa maana Bwana asema hivi katika habari za nyumba ya mfalme wa Yuda, wewe u Gileadi kwangu na kichwa cha Lebanoni, ila hakika nitakufanya kuwa jangwa na miji isiyokaliwa na watu. Nami nitakufanyia tayari watu wenye kuharibu, kila mtu na silaha zake, nao watakata mierezi miteule yako na kuitupa motoni. Na mataifa mengi watapita karibu na mji huu, nao watasema kila mtu na jirani yake, nini maana yake Bwana kuutenda hivi mji huu mkubwa? Ndipo watakapojibu, ni kwa sababu waliliacha agano la Bwana Mungu wao, wakaabudu miungu mingine na kuitumikia. Msimlilie aliyekufa, wala msimwomboleze, bali mlilieni huyo aendaye zake mbali, kwa maana yeye hatarudi tena, wala hataiona nchi aliyozaliwa. Maana Bwana asema hivi katika habari za Shalumu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, aliyemiliki badala ya Yosia baba yake, yeye aliyetoka mahali hapa, hatarudi huku tena, bali katika mahali pake, mahali pale walipomchukua mateka, ndipo atakapokufa, wala hataiona nchi hii tena kamwe. Ole wake aijengaye nyumba yake kwa uovu na vyumba vyake kwa udhalimu, atumiaye utumishi wa mwenzake bila ujira, wala hampi mshahara wake. Asemaye, nitajijengea nyumba pana na vyumba vipana, naye hujikatia madirisha na kuta zake zimefunikwa kwa mierezi na kupakwa rangi nyekundu. Je, utatawala kwa sababu unashindana na watu kwa mierezi? Baba yako je, hakula na kunywa na kufanya hukumu na haki? Hapo ndipo alipofanikiwa. Alihukumu maneno ya maskini na mhitaji. Hapo ndipo alipofanikiwa. Je, huku siko kumjua? Je, huku siko kunijua, asema Bwana? Bali macho yako na moyo wako hauna utakalo, ila kutamani na kumwaga damu isiyo na hatia na kudhulumu na kutenda jeuri. Basi Bwana asema hivi katika habari za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hawatamwombolezea wakisema, "Aa, ndugu yangu," au "Aa, dada yangu," wala hawatamlilia wakisema, "Aa, bwana wangu," au "Aa, utukufu wake." Atazikwa maziko ya punda, akibururwa na kutupwa nje ya malango ya Yerusalemu. Haya, panda Lebanoni, ukalie, upalize sauti yako katika Bashani, ukalie kutoka Abarimu, maana wapenzi wako wote wameangamia. Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema, sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu. Upepo utawalisha wachungaji wako wote, na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote. Wewe ukaaye Lebanoni, ufanyaye kioto chako katika mierezi, utakuwa na hali ya kuhurumiwa sana upatapo utungu kama wa mwanamke azae. Kama niishivyo mimi, asema Bwana, hata Konia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekung'oa wewe hapa, nami nitakutia katika mikono ya watu wale wakutafutao roho yako, na katika mikono yao unaowaogopa, naam, katika mikono ya Nebukadreza mfalme wa Babeli, na katika mikono ya Wakaldayo. Nami nitakutupa nje, wewe na mama yako aliyekuzaa, mwende nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko, nanyi mtakufa huko. Lakini nchi ile ambayo wanatamani kuirudia hawatairudia kamwe. Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? E nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Mwisho wa kunukuu. E nchi, e nchi, e Tanzania, e Tanzania, lisikie neno la Bwana. Ewe ambaye unapokea mshahara kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haijalishi una cheo ama hauna cheo, haijalishi uko juu kabisa ya mamlaka ama uko chini kabisa ya mamlaka, kama una tabia hizi zilizoainishwa hapa kwenye Yeremia 22, ujumbe huu ni wako. Badilika, badilika. Ujumbe huu umetoka kwake yeye aliyeumba mbingu na nchi, katika nchi ikiwepo sehemu ndogo ya nchi hii ambayo ni Tanzania. La sivyo, hayo ambayo mabaya aliyoandika yatakupata.